Mchezo ulikuwa mzuri. Maandalizi yalikuwa mazuri mpaka kuelekea mchezo wenyewe umekuwa mzuri. Wapinzani wangu walikuja kwa kujiandaa zaidi kukabiliana na mimi, lakini hali ya yote yote naweza kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kumaliza game salama kwa kupata pointi moja. Finishing ndio imekosekana tu ya kutengeneza umakini wa hali ya juu na kuweza kupata goli. Hicho ndicho nadhani ndio kimenigharimu mimi. Kitu ambacho naenda kufanya marekebisho kwenye safu ya kiungo na pamoja safu ya ushambuliaji kwa ujumla, nitakaa nao kwenye pitch ya mazoezi na kuangalia pale tulipokosea leo na kwenda kusahihisha ili tuendelee kufanya vizuri zaidi. Niweza kusema kwamba nimekosa kwa kutokana na maandalizi yaliyokuwepo na nafasi iliyokuwepo, nadhani ndio kubwa ambalo niloliandaa. Kwa hiyo nitajiandaa vizuri kwa kadri mchezo ambao unaofuata.
Sababu yoyote ya kushinda wala kufungwa, itakuwa hatuwezi kupoteza kitu chochote. Bimaana tumekuja kuangalia watoto wetu ambao kwamba tunatarajia kuja kucheza ligi ya wilaya. Hatuwezi kufuzu kwa sababu ndo mchezo wa mwisho. Tumefikisha pointi 8 ambazo kwamba haziwezi kutufikisha sehemu ya robo finali. Bimaana kwenye mashindano haya itakuwa tumetoka, tunaenda kujiandaa kwa mashindano mengine. Naamini tutafanya vizuri zaidi kwa sababu tunaamini sana vijana. Tunazidi kutengeneza vijana na hata ukija ukiangalia ambao wamecheza wameingia kipindi cha pili, wote ni watoto ambao kwamba tunawaandaa.
Mchezo ulikuwa mzuri kwa pande zote mbili na kama unavyoona ulikuwa tough kwa pande zote mbili, lakini tumefanikiwa kupata point moja. Haikuwa malengo yetu, lakini ndio imetokea hivyo. Sehemu kubwa ambayo tumekwama ni sehemu ya kumalizia, kwa sababu tulikuwa tunapata chances za wazi, lakini mwisho wa siku tunashindwa kuzitumia. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tumeshindwa kutumia zile nafasi ambazo tumetengeneza kwa mchezo wa leo. Mimi naambia waendelee kutusupport kwa sababu hii ni timu yao na sisi bado tunaendelea kupambana kwa ajili yao. Kwa hiyo waendelee kupambania sisi na sisi tunapambania wao. Kwa hiyo wawe na moyo na sisi tutaendelea kupambana hadi mwisho wa.
Kikubwa ninamshukuru Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Tumeona mchezo vizuri, ticha ametuambia tunaingia hapa tuondoe uoga, tunacheza na watu wakubwa, na tukicheza na watu wakubwa tunaona wale wana umri mkubwa. Natakiwa tuachie mpira kwa wakati. Maana yake akitufika miguuni watakuwa watatuumiza. Maana yake miili yetu midogo, wao wakubwa kidogo. Tumetoka katika mashindano haya, tunaenda kujiandaa katika ligi ya wilaya ngazi ya 4. Tunakuja sisi ndo tunacheza. Maana yake wakubwa wetu kuna ngazi wanapandishwa kidogo. Sisi ndo tunaenda tunaishikilia ile ngazi ya chini kabisa, ndo tunacheza.